Vitimbwi vingi sana. Yaani ukitazama mechi ya Simba na Dodoma, naamini kabisa Dodoma kinachowatesa ni approach ambayo wamekuja nayo. Unajua hamna jambo gumu uwanjani kama kukaba.
Ah, kukaba kazi eh?
Yaani uwanjani hamna jambo gumu kama kukaba kaka. Sasa kinachowatesa Dodoma ni kwamba wanakaba sana, wanaingia sasa kwenye pressure ndogo ndogo ambazo sio za lazima. Kuna muda hapa mechi ilisimama kwa sababu walikuwa wanabishana na ball boys kuhusiana na taulo. Mechi imesimama takriban dakika 3. Kipa anatoka anafokea ball boys, wachezaji wanatoka kwenda kuwafokea ball boys, lakini wamevuka hapo, wamekuja kwenye huu mkwaju wa penalty ambao binafsi naamini goalkeeper Daniel Mgore alicheza madhambi. Daniel Mgore alicheza madhambi kwenye mkwaju wa penalty na alimchezea madhambi Elie Mpanzu, na mwisho wa siku Simba amepata goli by the way kutoka kwa Elie Mpanzu. So ni pressure tu ambayo inawakuta, ila kimazingira Dodoma ipo kwenye mtego wa ile pressure ambayo inatokana na approach yao mchezoni.
Kwa hiyo wewe kwa jicho la nyama kwenye hiki ambacho umekiona ni wazi kwamba ilikuwa ni mkwaju wa penalti. Dodoma hakupaswa kugomea hiki ambacho wanakifanya.
No, ya Dodoma hawakupaswa kugomea kwa sababu Mpanzu amepata mali, amedribble mpaka kwenye 18, akawa anajaribu kumtoka goalkeeper Daniel Mgore. Mgore kachelewa kufika kwenye tukio na baada ya kuchelewa akauchukua mguu. Japo Mpanzu inawezekana kuna mazingira alishayaona yanakuja kutokea kwamba goalkeeper hapa ataweka tu mkono.
Ndio.
Kwa kwenye yale mazingira akawa ameanticipate vizuri. Kwa hiyo wakati Mgore anafika, Mpanzu naye akawa ni rahisi zaidi kwa yeye kuingia kwenye kumwadaa mwamuzi. Sababu kama pia unapoliangalia tukio alishajua hapa goalkeeper anakuja. Kwa hiyo tayari contact imekuwepo na mwisho wa siku contact imetosha kumwaminisha mwamuzi kwamba anastahili kwa penalty.
Ila penalty vipi jamani?
Japo penalty yenyewe yeah, mazingira yetu ya ligi yetu kama kawaida, hii penalty kuna kitu kimefanyika, ni encroachment. Mchezaji ameingia kwenye 18 kabla mkwaju haujapigwa na amefaidika nao. Mwamuzi alipaswa hii penalty ilipaswa kurejewa.
Kwa hiyo kwenye tukio la kwanza penalti.
Yani ni penalty halali ambayo Simba wameipata, lakini sasa kwenye upigaji wa penalty kuna offense ambayo huwa inaweza ikatokea, na penalty za siku hizi kuna offense kama mbili hivi.
Kwenye tukio la upigwaji
Offense ya kwanza inafanywa na goalkeeper ambaye anaenda kudaka, unakuta kuna muda anatoka kabla penalty haijapigwa.
Ndio.
Offense ya pili, okay, offense ziko tatu. Offense ya pili ni yule anayepiga anaweza akatishia. Hiyo ni offense, mwamuzi anaweza akaiangalia. Offense ya tatu ni encroachment, wale ambao wako nje, ambao penalty inapigwa anaingia kwenye 18 kabla penalty haijapigwa, halafu anakuja kunufaika na tukio la mkwaju wa penalty, either kufunga ile rebound ama mazingira mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kilichotokea ni kwamba wakati penalty inapigwa, Mpanzu alikuwa amecommit hiyo offense ya encroachment, ameshaingia kwenye 18 na amekuja kufaidika baada ya Mgore kudaka ile penalty ambayo imepigwa na Clatous Chota Chama. Mpanzu amekuja kufaidika na ile rebound, na baada ya kufaidika na rebound mwamuzi alipaswa kuifanya, alipaswa ile penalty ile irudiwe. Na kwenye mazingira mengine waamuzi wamekuwa wakiitem kama foul, penalty hairudiwi na yule aliyefanya encroachment anaadhibiwa moja kwa moja kwa kadi ya njano. So naamini Simba amepata goli la kwanza kupitia kwa Mpanzu, japo goli alikupaswa kusimama.
Sawa, huyo ni Wakanda. Hamisa, wewe ulivyoona vipi ungekuwa mwamuzi fresh tu penalti hiyo, haina makando kando?
Yeah, of course. Unajua mchezaji anapokuwa kiwanjani hasa kwenye kila eneo, kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la ushambuliaji, kuna muda hupaswi tu kutumia nguvu zako kuweza kucheza, lakini kuna muda unapaswa kutumia akili yako. Ndio maana unaona kuna muda inaweza kapigwa through ball, beki aka intercept, alafu atakachokifanya anaweka mwili. Anajua kabisa nikishakaa mbele ya mpira atakayekuja nyuma kidogo tu atakaponigusa, mwamuzi anatokea kule, ni counter attack hiyo, nikidondoka tu tayari mwamuzi anapuliza filimbi. Kwa hiyo kuna muda ni kucheza na akili. Sasa hivi kwa alichokifanya Elie Mpanzu, inawezekana pale aliona kwamba nikisema nifanye attempt hapa ya kufunga kuna mawili, naweza nikapaiza kwa sababu ameshafanya attempt kadhaa hapo kapaisha mipira. Naweza nikapaiza, naweza nikamgonga golikipa. Kwa hapa cha kufanya nifanye kumkimbia golikipa. Kisha mkimbia golikipa, golikipa kashachelewa kutoka golini, akiweka mkono pale, hata kama ni mimi nadondoka. Kwa sababu tayari umeshapata faida ambayo mwamuzi kwa namna yote ile lazima atapuliza kwa mkwaju wa penalty. Ingawa kwa penalty iliyofungwa of course ni mwendelezo tu wa makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya waamuzi wetu msimu huu. Ukiangalia tukio la namna hii lilitokea mchezo kati ya Azam dhidi ya Namungo, penalty ikasimama wakati penalty na kupigwa, wachezaji walikuwa tayari. Tena hapa sio Mpanzu tu, kuna wachezaji wengi wameshaanza kuingia ndani ya box. Kitu ambacho labda basi mwamuzi wakati auone. Mwamuzi wa pembeni anakuja pale kuiangalia penalty, kumwangalia golikipa asikomiti faulu labda kutoka kabla penalty haijapigwa kutoka na miguu yote miwili. Kwa hiyo alikuwa anaiona na anamuona kabisa Mpanzu anafunga na mchezaji. Na kwa nini imewekwa hii? Ni kwa sababu tayari ukisharuhusu Penati kabla haijapigwa mtu aingie kwenye box. It means kwamba lazima mtakuwa mna faida tu, labda penati ipaizwe. Kwa sababu golikipa akicheza mpira ukarudi kama rebound, mtafunga. Na same hata kwa nyinyi timu pinzani mnaozuia. Golikipa wenu akisave penati, mmewahi kuingia kabla ya penati haijapigwa, it means kwamba mtakuwa wa kwanza kucheza mpira wakati hamkupaswa kunufaika. Labda mngekuwa mpo wote bado nje ya box mnafanya movement kuingia ndani, labda ule mpira ingenufaika nao timu pinzani. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa